Kinachofanya nyumba yako ipendeze, hasa nyumba ambayo unaenda kuijenga, sio bajeti unayopanga kuitumia kwenye ujenzi wako. Unaweza kutumia gharama kubwa sana, lakini bado nyumba yako ikaonekana ya kawaida, isipokuwa mpangilio mzuri na wenye tija, wenye maana ndio unaoifanya nyumba yako ipendeze. Hili jengo unaweza kulijenga kwenye kiwanja chako hata kama ni chembamba, na hapa kiwanja ambacho unaweza ukaanza nacho at least kiwanja chenye upana wa mita 12 na urefu wa mita 20. Unaweza ukajenga hili jengo likiwa na jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Ndani humo kupo na sebule kubwa ya kutosha, dining, jiko, store, lakini pia vyumba vyote vitatu ni self. Sasa hapa kwenye hivi vyumba vitatu kuna kitu cha kuelezea. Vyumba vitatu vyote ni self, lakini hakuna master, kwa sababu watu wengine wamekuwa wakisikia master wakisikia self. Hapa hakuna master, kuna self tupo, na self ni chumba chenye choo ndani peke yake kama ambavyo unaweza kuona hapa. Mbali na hivyo ambavyo viko hapo, pia sebule, jiko, dining kwa maana sehemu ya kulia chakula na store imehusishwa hapo. Lakini pia kwenye hii ramani kuna kitu cha kipekee ambacho kwenye ramani zingine huwa zinakuwa hazipo. Kumbuka ramani zote huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa kile ambacho wewe unakihitaji ndicho ambacho sisi tunaenda kukifanya. Katika hii ramani kuna choo cha public ambacho kinajitegemea nje. Kwa hiyo hii ramani ina vyoo viwili vya public. Kwa kila chumba kina choo chake, lakini pia kuna vyoo viwili vya public. Kuna choo cha kwanza ambacho kinapatikana ndani ya jengo, unaweza ukaingia ndani ya choo hicho ukiwa ndani ya nyumba, lakini kuna choo kingine ambacho utaweza kuingia ndani ya choo hicho ukitokea nje ya jengo. Idadi ya tofali za blocks ni 2800, lakini pia hili jengo linatumia jumla ya bati 90 za futi 10 na mbao za kench ni 200 kamili. Tofali za blocks ni 2800, lakini hizi tofali za blocks ukitaka kutumia tofali za kuchoma hapa utatumia jumla ya tofali za kuchoma ni 10,000 kamili. Tofali za kuchoma, kwa sababu kwa makadirio huwa tunakadiria tofali moja la bloko ni sawa na tofali tatu za kuchoma. Sasa hapa utajaribu kufikiria kwa mpangilio zitapangilika vipi, lakini ukweli ndio uko hivyo. Sawa, kwa hiyo tofali moja ya block huwa ni sawa na tofali tatu za kuchoma. Sasa hapa utatumia jumla ya tofali 10,000 na unaweza kujaribu kufikiria kwa nini tofali 10,000 ikiwa tofali moja ni sawa na tofali tatu za kuchoma. Iko hivi, tofali za kuchoma unapokuwa unazipigia mahesabu lazima ujue ya kwamba kuna baadhi ya tofali hazitatumika zote, zingine zitakuwa zinapasuka. Kwa hiyo lazima uwe na tofali za kufidia. Kwa hiyo kutoka 2800 mara tatu idadi inayopatikana mpaka kuja 10,000, na maana katikati hapo kuna tofali ambazo tutazitumia kama akiba kufidia zile ambazo zitakazokuwa zinapasuka. Hili jengo lina upana wa mita 10 na urefu wa mita 18. Of course ya upana ni mita 10 na urefu ni mita 18. Kwa hiyo kiwanja chako chenye urefu wa mita 25 na upana wa mita 12 unaweza ukaanzia kujenga hili jengo. Lakini pia vitu vingine vyote ambavyo unaweza kuvitazama hapa vimebase kulingana na nature au uwepo wa kiwanja chembamba. Jengo hili limeandaliwa maalum kwa kiwanja chembamba. Kwa hiyo hata kama una kiwanja chako ni chembamba kwa namna ipi, unaweza kutupatia vipimo vyake and then tukakuandalia kile ambacho unachokihitaji. Vile vile unavyohitaji wewe ndivyo ambavyo tunakuja kufanya. Katika muonekano wa hili jengo tumeweza kuhakikisha kwamba jengo linakuwa na veranda ambayo inaweza kufanya watu wakapumzika hapo kujadili mambo mawili matatu, wakati ambapo watu watakuwa wengine wamekaa sebuleni. Unaweza ukapumzika nje, sio lazima ukae sebuleni. Na ndio maana unaona hapo veranda imejaribu kuzunguka eneo la sebuleni. Lakini pia ukiangalia muonekano wake ni simple, na rangi zote ambazo zimetumika hapo ni zile ambazo zinaweza zikapatikana kokote kule. Hata ukiwa kijijini unaweza kuzipata rangi hizi hapa. Mara nyingi sana huwa tutumii rangi ambazo ni complicated au material ambayo yanaleta ugumu kupatikana kwake, kwa sababu tunaweza tukawafanya wengi washindwe kujenga kwa kuhofia kwamba jengo hili litakuwa na gharama sana, sitaliweza. Isipokuwa sisi tunachokifanya ni kudesign ramani kulingana na vile ambavyo mteja anahitaji. Kama utataka kutumia material ya kawaida kwenye ujenzi wako, sisi tutafanya hivyo kwenye ramani yako. Lakini kama utataka kutumia material expensive, unamaanisha kwamba yale material ghali na ya gharama bado tunaweza kuyatumia na kuweka hapo. Lengo ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanakuwa na kipato kikubwa wanajenga kulingana na namna ambavyo wao wanahitaji, lakini hata wale ambao wana kipato kidogo wanaweza kujenga kulingana na vile ambavyo wao watakuwa wanahitaji. Huo ndio upande wa jikoni. Yes, huo ndio upande wa jikoni na hiyo ni veranda ya upande wa jikoni. Kumbuka hili jengo limeandaliwa kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa katika namna yake na nzuri, yenye kupendeza na yenye kuvutia bila pamoja na kuzingatia umbo la jengo kutokuwa kubwa sana. Ujue kuna baadhi ya majengo yanakuwa na vitu vidogo ndani, lakini ukiangalia umbo la jengo linakuwa kubwa sana kiasi kwamba mtu yote unalotazama hili jengo ni hili jengo labda linaweza kuwa lina vyumba 9 au na vyumba 10, lakini mwisho wa siku unakuja kujua kwamba jengo hili lina vyumba vitatu. Kwa hiyo mpangilio ndio huo unaleta majibu. Mpangilio ambao tumeweza kutengeneza hapa ni kuhakikisha kwamba jengo linakuwa simple lakini clear. Kama unaweza kuona hapa halina umbo kubwa, lakini ndani kila kitu kizuri kimo, kwa sababu vyumba vyote ndani vina vyoo vyake, kwa maana ni self, yani hutahitaji kutoka nje kwenda kumaliza haja zako huko nje, ni ndani humo humo. Lakini pia choo cha public pia kipo kwa ajili ya wageni na wale ambao watakao wakija kutembea katika hili jengo, wageni na wale ambao watakao kuwa wakija kutembea katika hili jengo, japo watu hao watatakiwa kutumia choo cha nje ili kile choo cha ndani kiwe ni choo cha dharura. Unaweza kawa umepatwa haja, sio lazima ukimbilie ndani kwako, basi utaingia kwenye choo cha public na kumaliza michongo yako yote humo. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.